Amelipiwa hata 50,000.
Nakwambia amekula kitu.
Huyo amekula hata 50K. Na anataka kukuja kuuse.
Singekuwa amekuyusi.
Mi unadhani naweza kubali?
Angekuwa.
Nuka hiyo mdomo kwanza, ende uoshe mdomo. Simama uende ubrush. We pia usinuke hapa, unaniaibisa. Hizi vitu zinakuja. Simama, enda uoshe mdomo. Unakuja hapa unaniaibisha.
Jamani, Cindy Baba huruma.
Osha mdomo. Unaniaibisha mbele ya watu. Nataka kutumiwa juu yako. Ha. Beti ya Kinyi. Beti ya Kinyi yako hapa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Weka hiyo matako yako. Mi sipendangi ujinga. Hai Muski. Unajua huyu mtoto ni mjinga sana. Unajua ujinga ile hali ya juu. Amechora ukuta sijui nani, ebu oneni. Lazima nimpige. Mi ujinga sipendi. Mi hujafunga shule, ukuja hapa unisumbue. Weka tu matako yako vizuri. Hebu angalieni ukuta yangu. Hebu angalieni, imekuwa blackboard. Mnaona? Hebu toa hiyo taa uweke hiyo taa ya pili. Usiniambie nisimpige. Lazima nikukanyage vizuri. Lazima it take time kidogo. Zima. Wachana nayo kidogo. Hebu fungua tena. Ya pili yawa. Basi niambie tu kila mtoto ako hivyo. Oneni ukuta yangu vizuri. Imechorwa. Lazima nikukanyage wewe. Na oneni tu hii ni kiti. I can't, siwezi kaa na kiti juu nime nini. Mnaona? Mnaona viti zangu? Siwezi kaa na viti juu nimezaa ng'onyo puk. Nimezaa zombi kwa hii nyumba. Zombi mkubwa. Mkubwa sana. Hii ni kiti yangu inakaa hivi. Yaani mi siwezi kuwa msafi juu nimezaa mtoto. Si ndio? Hujui kucheza nje? Sina kuongelesha, nitakupiga ngoto ngapi? Mmeona viti zangu?
Inakaa ink. Ukuta yangu sijui inakaa aje. Aenda ulete slippers. Sikuachi. Acha ni mute ni kurodho vizuri. Lini? Ona hiyo kiti nilishona, alikata na wembe hivi bila kumpiga. Sahii ona tu kiti yangu ati nimeza pier punda. Nimeza chieta kuodha, si ndio? Nimeza chieta kuodha. Mtoto uko na miaka ngapi na unajichora chora kwa bu? Na hii ball lazima utengeneze, unijui. Mi sitaki ujinga. We pia usinikujie hapa ama uende utafute mwenye rangi ya nini. Lazima ni nini adabu. We kuja unitusi venye unataka wewe.
Huko. Stress zako pelekea bwanako. Kama bwanako amekuchapa huko, amekuchunia huko. Unachapia nini mtoto?
Unaongea na matako yako wewe.
Kwenda huko.
We unaona venye viti zangu zinakaa.
Kwenda na usinilete pia wewe kwenda huko na hizo pembe zako. Stress, kama uko na stress zako za bwanako, acha kuletea mtoto, unakuja kumwagia mtoto. Achana na mtoto akuwe mtoto, kama anataka kukata kiti aikate. Kwani sio ndio ulimzaa?
Yaani umetuudhi Cindy kumaneno.
Sasa oneni venye bodi yangu inakaa.
Toka.
Hii
Acha achore,
Odi
imechorwa aje?
kwani si mtoto?
client.
Utapaka rangi.
Oneni hizi ink.
Tutapaka rangi.
Ink
Unashinda
Utapaka rangi.
kila mahali, ink, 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 ink.
pigana vita na King Master takataka. Umeharibu. Unapiga mtoto mbele za watu.
Wachana na mtoto akuwe mtoto.
Umeniudhi Cindy. Cindy, wacha
Ne King Master kuja upigane na hao watu, mi ni mgonjwa.
mgonjwa gani?
Usinileo kuchapachapa mtoto hapa.
Tulipata nguvu za kumpiga mtoto.
Kama King Master amekuchuna penye ulikuwa anakuchunia, achana na kukuletea stress mtoto.
Olundi. Ala. Ushamalizwa nyege na King Master unakuja kumkandamiza mtoto.
Anakuja kuchapa mtoto, anakuja kuchapia nini mtoto?
Cindy, Ramadhani imeisha, tutakukanyaga. Olundi.
Guys, anachapa mtoto mbona sasa? Nijua amechora ukuta. Kwani mtoto anafaa kufanya nini?
Wewe unajua venye hiyo ukuta inaone hiyo, oneni hizi vitu.
Mnunulie basi paint, mnunulie kitu ya kupaint, mnunulie ile board.
Oneni hizi ni nini hizi?
Cindy, una mtoto sasa asipofanya hivyo
Sina kwambia mnunulie basi ile kitu ya kupaint.
What is this? What is this hizi?
Mwiti nipatie mic kidogo.
Si ni mtoto.
Oneni ukuta, oneni.
Ni mtoto.
Ai.
Cindy, una bahati, una mtoto mmoja.
Aenda chore huko nje, kwani kuchora shule haijamshinda?
Na sasa ungekuwa na watatu.
Aenda chore.
Ungelikuwa na watoto watatu ingekuwaje?
Ungekuwa na watatu wote wanachora kila mahali.
Kwanza naenda nyumbani, ningekuwa nimenyonga nyonga huko. Nyinyi watatu.
Na bado unajiita mama bora. Una mute unampiga makofi. King Master, njoo pigane na mke wako hapa. Tumechoka na vita za huyu mtoto. Utakoma JJ.
Si upige King Master. Piga King Master.
Na nywele kama mchimba makaburi wa kwao.
Wacha kupiga mtoto, piga King Master kama umeguza stress sana.
Nathaniel.
Walundu Meru
Nathan. Nathan. Umeenda kufanya nini bedroom?
anaiba kuku naye. Analamba sahani saizi. Kwani hajashiba? Kwanza akuja hapa, nimepata watu wa kwenda kumtibia hospitali. We Cindy, mlete huyo bwanako hapa.
Si nilisikia uko na 4 million, huwezi nunulia mtoto painter.
Milioni. Kwenye niliiba ilisharudi. Pigana na hao watu.
Tuliambiwa, si tuliambiwa akola lili, akola lili.
Nimesema watu wa bank
Huyu mwanaume ningemgonga na mawe kwa nini event ya Merilinda. Huyu karibu nimgonge na mawe, ningemgonga na mawe huko hivyo nili.
kazi yako ilikuja kuturekod wewe, na we ni mbilikimo.
Wewe naye unakaa full stop.
Huyo Cindy alikuwa alilewa kableki.
Mbili, huyu Mwiti ni mbilikimo, kazi yake ni kuturekod.
Wewe kwanza nyamaza. Wewe Cindy, hata ningetaka kuteka, hata huyu bwanako angetaka kutekwa hiyo siku si angetekwa jameni.
You can't mind your business.
Unalewa, unaanguka, unaanza kuning'inia mpaka unabebwa.
Huyo hata ningeenda naye nyumbani ningefididi.
Nani
Wesi Kawira alikuchodho.
Si usikie.
Kawira si alikuchodho kama umelewa.
Si usikie, sikia,
Kawira si alichodho huyu mtu alikuwa jielewi.
na venye ulilewa.
ningebeba
Kawira si alikuchodho we pia. Hata huko unaona.
King Master, next time akilewa na kubeba. Na kubeba naenda na wewe kwangu.
Kama yeye alibebwa na Kawira.
King Master.
Cindy, lakini ulichoma. Afadhali mimi nililewa mwisho mwisho. Afadhali mimi nililewa ikiisha, event ikiisha. Wewe ulilewa event hata kabla haijaanza. Umeshalewa, umeanguka, unaanza kupiga nduru.
But Mwiti, I take care of her hata kama alilewa. Si nilikuwa namfuata kila mahali.
Yeah, lakini ulimchunga, si ulimchunga.
Yeah. Huyu ni bibi yangu.
Ya, mimi Kawira alinibeba kwa mgongo. Nakwambia nililewa.
Na we King Master.
Nilikunywa cocktail ingine inaitwa Long Island mbili.
King Master.
Nikaongeza ingine ya tatu. Haiya.
Yeah.
Si Kawira alikuwa ananiweka kwa mgongo ananibeba pamoja na Mary Musyoka.
King Master. King Master, unaona unavyopigwa mwa hii nyumba tunakutetea. Hatutaki kuona Cindy anampiga JJ ukiona kama mwanaume. Ukipigwa makofi, ukivurutwa ndevu tunakuteteaga. Sasa JJ anapigwa na wewe unajua kabisa anapigwa wewe ukiangalia as who.
Hujasikia nikimtetea hadi akaachwa?
Unamtetea wapi? Ulitakiwa pia umvurute mama yake matiti, kieleweke. Umemtetea kwa maneno?
Ujaribu kunivuruta. Hii ni ukuta ya nani?
Hapana, kuvuruta matiti lakini Ramadhani
Hii ni ukuta ya nani wewe?
Wacha kupiga mtoto.
imeisha.
Hii ni ukuta ya nani?
Sasa unataka kunipigia nini? Nimefanya nini?
Hii ni ukuta ya nani? Hii ni ukuta ya nani nakuuliza?
Unasema mimi nimefanya nini unanipiga? Si mtoto hata akifanya kitu anapigwa kidogo then unaacha.
Hii ni ukuta ya nani?
Si ni ukuta ya landlord.
Usinijaribu.
Si atapaka rangi.
Anyway, tukiendelea na hii vita sasa hivi, King Master na Cindy, amejitokeza mtu ambaye ni rafiki yangu, amesema wewe na Cindy mtamtangazia biashara yake, but atakutibu bure mpaka upone mdomo. Ni hospitali kubwa hapo Nairobi, atakutibu mpaka upone. Nafikiri mkimaliza hapa mtanifuata inbox niwaelekeze.
At least unukie, at least unukie. Unanuka. Mimi navumilia hizo harufu.
We King Master, hebu toka tukalewe King
Unanuka.
Unanuka.
Master. King Master, toka tukalewe. Toka tukalewe, wanaume wako huko nje wanalewa saa hii, uko kwa nyumba hapo unaambiwa ulichora ukuta.
Wewe unadhani
Toka tukalewe. Wewe unachora chora ukuta ya Cindy hapo. Wanaume wenzako wako juu kwa club, hebu toka tuende, nikukujie uko wapi?
Mimi sijachora ukuta, si ni mtoto amechora ukuta, wewe pia
Ni wewe ndio ulichora hiyo ukuta, si nimekuona ukichora ukuta.
Hapana, inasemekana wewe usiku jana usiku ulivyokuwa unakimbia kama sufuria la kuku ndio ulikuwa ulichoreshwa na Cindy hapo bila kujijua, mlikuwa mmekunywa. Leo mnakuja kumpiga mtoto na nyinyi watu wazima mlichora ukuta. It is wrong. Hmm?
Mimi sija nini?
Nikukujie wapi?
Wewe ndio umechora ukuta yangu.
Nikukujie wapi we King Master?
Ni yeye,
Hapana.
Ni wewe ndio
ni yeye, ni King Master.
umechora ukuta yangu. Ni wewe.
Yeye ndo amechora.
Ni wewe ndio umechora ukuta. Ulionekanwa, si ndio? Eh? Wewe ndio umechora ukuta yangu. Nisichukue hii silipasi iko hapa chini niji.
Nani amechora ukuta saa ngapi sasa?
JJ!
Nyinyi pia mnakoka list hapa hivi.
Kuja hapa.
Lazima kieleweke.
Nimechora ukuta saa ngapi?
Umeshindwa kumtetea JJ
Hebu kuja hapa.
Aya, King Master nakupigia simu, acha nishuke.
kibao.
Nakupigia simu saa hii.
Wananipigia.
Ni nani amechora hii ukuta?
Shika. Nakukujia saa hii.
Kati yako na huyu nani amemchora hiyo ukuta?
Yeye ndiye ako na simu. Mimi siwezi shika simu.
Wewe.
Si amechukua simu zote.
Mwiti
Nikukute tena.
Eh?
unatafuta vita na Cindy hapa.
Hisi ni mateso. Si uende tu ufungue kamiti basi nani King Master. What is this?
Ah ah.
Sasa mimi nimechora ukuta.
Huwezi pigiwa simu, huwezi shika simu, huwezi textiwa, huwezi fanywa, si uende tu kamiti mara moja. Hisi ni kamiti umefungulia. This is house arrest in short. This is house arrest.
Uchukue uishi na yeye.
Kwa hiyo Mwiti unamaanisha
Hey, do you understand what is this?
Uchukue uishi na yeye.
Mwiti unamaanisha King Master amekuwa Zuena au?
Honestly. Hata Zuena kwa afadhali.
Mama, sasa si ndio anafungiwa ndani kama kuku?
Afadhali hata Zuena. Huyo hata kuku afadhali bwana. Kuku inachiliwangu iende kakule kule mahindi nje.
Ah.
Hii ni nini sasa hii?
Ay, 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 ay. Eh?
Jameni. Jameni. Ukienda kwa, nilikuwa naona ukienda kwa choo amekuwa kwa nyuma yako. Ukienda men's toilet ameingia men's toilet na wewe. Ai, maisha gani bwana King? Ai.
Wewe naye kazi yetu ulikuwa unafanya na unakaa mbilikimo hapo sasa hii.
Akiwa wewe mbilikimo ni wewe. Wewe hizo miguu zako zilikuwa zinakaa hockey stick.
Naita nani mbilikimo? Mimi nikikukalia unaweza simama wewe.
Imagine
We nisikuchambe wewe.
Alikutusi ati mguu yako ni ndogo ndogo. Na yeye anazaa mzee ng'oa.
Nikikukalia wewe unasimama wewe.
Mguu yangu moja inatoshana na wewe.
Yeye anakaa mzee Ojwang, huyu Mwiti.
Niko wewe nani mzojwang ni wewe na wewe bwana wako.
Anakaa mzee Ojwang.
Mimi nikikulalia wewe King Master unaweza simama.
Wewe ndio unakaa mzee Ojwang na una nini bwana yangu?
Wewe usijaribu kuniambia mzee Ojwang ni wewe.
Alafu ako na tumbo kubwa, si ndio?
Guys, wameniambia na kama mzee Ojwang.
Tumbo yake ni
Alafu anajificha na kofia hivi.
Wewe.
hataki watu.
Master, Ramadhani imeisha, tumekuja na vita. Na King Master, kwa nini Cindy kuvalisha manyoya ya kondoo kwenye event ya watu? Hakuna makoti mazuri ya kuvalisha. Kwani ulivaa ile koti?
Anatoa wapi? Huyu mwanaume ako na ona. BK, huyu mwanaume ako na manguo zinakaa za watu wa rege wenye wanakulanga jaba.
Sasa wewe kama mwanamke, usimlaumu pia zaidi.
Ushaona hizo manguo?
Na wewe kama mwanamke wake umemsaidia nini?
Nimlaumu mtu nimeokota ijamaliza hata 2 months.
Si umuoshe. Si unapata pesa kwa si mnapata pesa wote.
Ai, kuja hapa.
Si unamnunulia manguo Cindy, mnunulie zile
Kuja hapa.
Muoshe. Si unamnunulia nguo.
manguo unataka avae. Eh.
Nimuoshe kwani ni mtoto wangu?
Ni kiasi gani cha pesa ambacho unakipata kupitia King Master pia na wewe?
Kuja hapa.
Si mnapata pesa wote?
Hakuna mahali unaenda.
Muoshe.
Hakukuja kugawa share yangu kwa nyumba yangu.
Nikuulize, pesa ya chapati mlipeleka wapi? Pesa ya chapati mlipeleka wapi?
By the way, pesa ilikuwa itumwe leo 250. Iko wapi? Anita.
Yawa, tulitumiwa, si hata tumeongea na Anita leo.
Anita uko wapi na 250?
Si tulikomboa nyumba.
Oh, okay. Alikomboa nyumba?
Eh?
Niwaambie venye hizo vitu huko basi.
Tulikomboa nyumba ya nini, bado tunangoja hiyo ya nini ya stock.
Oh, ya biashara. Oh, okay.
Ah.
Haya, ni sawa basi.
Nilijua ile pesa ya biashara ndo mmekomboa hapo tena. Nile ningewa
Mimi nidhani hata kuku imekula kuku, wajua walikuwa wanakula kuku kila siku.
Tuna kuku, samaki na matumbo the same time.
Kila mimi nidhani hata kuku imekula kuku, wajua walikuwa wanakula kuku kila siku.
Tuna kuku, samaki na matumbo the same time.
Kila siku ati ni kuku samaki, ati mtu anachagua kenye anakula huko. We, nakwambia.
Ati pesa biashara mane wacha Mungu matumbo.
Ah, no.
Jogi yawa.
Wacha niambie.
Lakini Cindy, lakini nilishangaa. Mimi jana nilikuwa unajua uko na mgongo square kama SpongeBob.
Ala. Mama.
Cindy
Na hiyo mgongo
We
baba lao.
imebeba
koma.
Cindy ako na mgongo square kama nini, kama SpongeBob.
mtoto. Nimezaa mimi si msichana. Leta ni muaddress.
Baba lao, Cindy akikulalia unaamka.
I am not a lady, I'm a mother.
Cindy akikulalia, ay ay ay, unakufa.
I am a mother. Na kitambo tulikuwa tunabeba watoto kwa mgongo.
Unaenda nini sasa hiyo?
Mgongo yangu imejikunja juu nimezaa.
We Mwiti uko na wivu bwana, wewe unampenda Cindy.
Mgongo yako iko square kama nini?
Nilikuwa nabeba mtoto kupeleka OC long distance.
Wewe koma.
Mwiti unampenda Cindy bwana, uko na wivu.
Mimi sio tasa. Period.
Mwiti uko na wivu bwana, unamtaka Cindy.
Huyu ni nani?
Please.
Nani huyu?
Huyu ni nani huyu? Una address nani wewe Dr.
Mimi nimebeba mtoto kwa mgongo.
Love? Ni mimi Mwiti hapa niko na Mwiti gani?
Nasunga.
Huyu ni nani anani address?
Mgongo imejikunja, nimekubali.
Hebu acha nikuangalie.
Kwani
Who the hell? Who the hell? Wewe Dr. Love, wewe ni nani?
Kesho nitasavia watu chai kesho. Ramadhani imeisha.
Ah,
Nitasavia watu chai ya mwaka mzima.
kwa Boskani basi chai yangu nataka kusavu.
Mtakoma.
Surely. Boskani, kwani uko na chai yangu?
Toka bana tukalewe. We mwanaume toka tukalewe. Hii ni nini? Kwa tumefungiwa hapo. Toka nje tuende. Mwache tuende tukalewe.
No. Go to your room.
Toka wewe King tuende, vaa manguo tuende.
I'm busy.
We, kwani unadhani Mr. Bagi ni watu wafupi bwana?
We kwenda huko unatembeanga na watu wako na mgongo box.
Koma. We na tumbo yako ni kubwa bwana. Eh, Mwiti, kwani hiyo
kila mtu ako na disability.
Unatembeanga na watu wako na mgongo box. Wewe
Na wewe unakaa mzee, wewe unakaa mzee Ojwang.
usiaddress bibi yangu Mwiti.
Wewe ni mfupi.
nikome. Mtu mgongo imekunjana mpaka hawezi tembea vizuri.
Mzee Ojwang nikome wewe.
Anatembea kiinama hivi.
Wewe ni mfupi, wewe ni bilikimo, ndio maana unarudianga bilikimo
Anatembea kiinama hivi.
Kwa hiyo Mwiti
wenzako.
Na wewe
Munikome nyinyi.
umeamua Cindy ni Kamungo.
nani wacha nimuulize kwa nini unavaa kofia na unavaa nini? Na unavaa goggles mbele ya watu hata kama watu wanatembea.
Siko nataka mnione hata baadhi nilishangaa mliniona aje.
Goggles kwani watu wanavaa usiku?
Na siko nataka mtu ani recognize. Hata nashangaa mlinijua aje.
Unajifunika kama jua lapo na tumekuona vizuri.
Si nilikuwa naogopa msinijue. Lakini King Master.
Huyo mtu anasengenya watu.
King Master. At least ukule kule, ukule kule, sikufurahi.
Yeah. Thank you so much, man.
Wewe upepo ikikuja uje nenda na wewe.
Bado
No. Yeah.
Upepo ikikuja ukule hapo kwa Cindy upikiwe nini?
mnatombana sana King Master, kwani mnatafuta kitu gani? Mimba tumesikia mimba imetoka, hakuna mimba tena.
Upepo ikikuja inaenda na wewe King Master walai. Inaenda kabisa na wewe.
Mwiti, unaambiwa wanatombana mara
No, I'm very strong.
Ongeza ongeza at least.
saba kwa siku.
Mwiti.
Uende gym.
Sikiza, venye mimi niko ndo nabebaka bibi yangu wewe na hiyo weight
We
Wako
yake.
koma, wewe unaweza beba
Sawa?
ulipost
Cindy atakuia mwa hiyo nyumba.
nani sasa? Wewe ubebe huyo Cindy. Ubebe Cindy akikukalia wewe unasimama.
video nini? Hii video ulipost.
Ala,
Nini?
Cindy akikalia King Master nadhani atasimama.
asubuhi, mchana, jioni, mkitobi
Hao ndo ameniita mzee Ojwang.
No, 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 no.
mtauana humo ndani.
So ameniita mzee Ojwang na bibi yake, acha niwachampe.
Kanyaga.
Wameniita mzee Ojwang kwa nini?
Yeah, so
Hapo ndo niliposhangaa kwa nini wanakuita mzojwani.
Wewe ni mzojo
Waniite mzee Ojwang na Cindy mwenyewe ni mfupi kama mimi.
ni
Ala.
Cindy mwenyewe ananifikia kwa nini?
mfupi, ni mfupi huyo.
Cindy mwenyewe ananifikia hapa kwa chest.
Ah?
Aniita mimi ni mfupi.
Hata nimemshinda na
guys, mfollow guest.
Hey, lakini uliona Don Gray venye ameng'ara?
So unanipigia nini?
Nani?
Don Gray si alikuwa ameng'ara.
Sinasikia
Wewe peleka huko.
ungemtomba mkundu, ungemtomba mkundu basi.
ni gani?
Acha nikwambie Boscan.
Ungemtomba mkundu.
Boscan, acha nikwambie
Ni mfupi kama wewe.
sasa Cindy, sasa Boscan nani Don Gray.
Hapana client, msifanye hivyo.
Kaongea huko mwenye. Kuja kuongea.
Tukwa
Anakuja kuongelelea ex wangu hapa kwa nini? Ex mwenye hajaita. Kwanza bila hata ni dress huyo ex. Niliona video akisema he never love me. Me too, I never love you because hujatairiwa mboro. Najua unani watch na sudo. Enda ukafanye
na wewe unamwadresi Cindy, wacha hizo mambo.
enda afanye surgery ya mboro na katwe mboro.
Cindy, kwa nini unamwadress?
Anasema I never love Cindy.
Sasa kwa nini unamwadress?
Pandisha client hapa, pandisha Mwiti.
Mbona unamwadress?
I didn't love you because ulikuwa unavaa boxer ya 50 pia.
Acha hizo, acha kumadress.
Boxer ya 50 bob.
Si umemdrop mwitiko sababu anamwadress.
We Dr. Love, nani?
Siongei mpaka Mwiti apande hapa.
Si aliniaddress huyo mjinga, huyo mfupi kama mimi.
Wacha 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 wacha. Wait, ngoja ngoja kwanza.
Siongei mpaka Mwiti apandishwe hapa.
Dr. Love, si ata
King Master, tutawagombanisha nyi wawili.
si ati ana ngoja.
Mpandisheni Mwiti kwanza kabla tujaongea mambo yote.
Ex wangu hawezi nitajia.
Ngoja ngoja class, ngoja
Pandisheni Mwiti.
Kama anakuja kunitajia ex atoke, mimi niko kwa ndoa na hiyo kitu bwanangu karibu anipige.
kwanza niambie.
Akupige?
Mchana si karibu anipige.
Si angekupiga, mbona mwenyewe unampigaga?
Ama unadhaningi behind the camera mimi?
Si akikupiga unamfukuza.
Pandisha Mwiti.
Unadhaningi behind the camera naweza mpiga?
Sitaki client, sitaki, pandisha Mwiti hapa. Tutapigana mwa hii nyumba leo. Hii King Master family tutapigana.
Akuje kama hataki ex wangu, juu mimi niko na bwana.
Pandisheni Mwiti hapa. Which bwana? Pandisheni Mwiti kabla tujaongea. Mnataka kutuvuruga size hapa.
Ati which bwana? Kumbe wewe pia unanitaka.
Tumechanganyikiwa.
Wewe pia unanitaka client.
Ala.
Wewe pia unanitaka.
Tumekunywa chai. Tumekunywa chai yako.
Pandisha King Master, pandisha Mwiti bwana.
Cindy funguka, Cindy funguka, client wako akakwambia nani?
Atatuma request.
Yuko, sio hapa mimi namuona.
Atatuma request bado.
Yuko, msiangushe mtu hivyo from nowhere. Tumekuja hapa kuenjoy, tunachangamsha, afu nyinyi mnakuja ku my feelings.
Hakuna kuchangamsha ati anachangamsha na ex wangu na niko kwa ndoa jamani, hiyo hapana.
Sisi ex wako anatembea na Nyarkwa Janeko. Sasa sisi wache tupate chai. Si ndio maana anang'arishwa. Tunataka tujue anang'arishwa na nini?
Ah ah. Kwani anatembea na Nyakwar?
Hapana, sitaki.
Boscan.
We Dr. Love, we niache.
Nakuuliza kwanza, anatembea na Nyakwari?
Unaniuliza kitu gani? Si niache.
Anatembea na Nyakwari?
Wewe ungejua ninavyokulenga.
Siku yenye mtajua mwenye anatembea nao mtacheka mpaka ukufe. Ni venye sitaki kuongea.
Unamaanisha nani?
Eh?
Unamaanisha?
Huyo huyo ex wa
Oscar. Oscar wewe ni client na wewe ni client.
wanataka nichoreshwe.
Hujui mwenye anatembea naye kwa hizo siku zote.
Sijui.
Kumbe uko nyuma.
Emfunguka.
Mimi nilikuwa niko kwenye Ramadhani hivyo.
Siwezi funguka.
Mimi nilikuwa niko Ramadhani jamani, nilikuwa siko TikTok.
Sitaki kwenda kwa jela. Enda ufanye utafiti.
Pandisheni Mwiti hapa. Siongei mpaka Mwiti aje.
Mwiti ameenda, Mwiti ameenda.
Mambo ya kudropia na
Sio Audrey. Audrey anajidanganya now that the main chick umjui.
si Jennifer.
Mkijua mtacheka mpaka mkufe.
Si ni Jennifer ambaye alikuwa anatoka na King Master na anatoka na Don Grace sasa hivi.
Ah ah.
Sio Jennifer, enda ufanye utafiti.
Na wewe unao utatokoma. Utafiti gani wewe mwenyewe kwenda saluni kutengeneza nywele hutaki? Utafiti gani kama hutaki kufunguka? Funguka.
Kwani sijatengeneza nywele mimi? Nywele yangu ni mbaya?
Kasuke nywele, unakaa kama mzimu ambaye ametoroka makaburi ya kwao. Suka.
Nyasaye BK ki ya nyaka a.
Koma.
Funga kiti.
Sasa
Funga kiti Boscan.
Mwiti amechunga akachunga kiti akaenda. Mwiti
Anyway,
ameenda.
walai pandisheni Mwiti bwana.
Mwiti ameenda. Hayupo.
Sasa chai inapoa. Mnapoesha chai wenyewe. Shetani hujua amefunguliwa.
Bibi Kimo ameenda.
Ni mbilikimo tena. Kwa hiyo mnataka kusema kwamba Mwitina na Benta wanaendana?
Si wanatosha hata sasa anamshinda.
Wanaendana Anani namshinda kidogo.
Eh?
Anamshinda.
Ukiona Mwiti in real life utakimbia. Yeye anajua kubody shame watu hapa.
Ah, ah. Mwache hizi mambo. Eh?
Mwiti anakaa mzee Ojwang mwenyewe.
Lakini na wewe King we, ushukuru huyo nani Cindy ndo umepata kumjua Mwiti, umemwona Mwiti, umeona nani? Ingekuwa sio Cindy
Mwiti, najua unani watch FYP.
Ah, we koma wewe, nilishaiona Mwiti bwana.
Najua unani watch.
Matako ya nyani.
Wacha kutukana gifta wangu guo kama ukuja hapa unilishe.
Mimi nimeenda.
Kuja hapa uombe ombe.
Ah.
Unatukana watu kama nani?
Utamuua.
Ongeza!
King Master nilikwambia utafia mwa hiyo nyumba.
Ongeza!
Haya, makofi hayo.
Ongeza! Eh?
King Master aliyesababisha unapigwa ni huyo Dr. Love.
Ongeza! Cindy kina
Oneni miguu ya bwanangu. Oneni miguu. I will body shame you. Mguu inakaa makaa.
ongeza kofi.
Nipige picha.
Alafu tucheze naye mpesa huko.
Hii ndo hii biashara ya kuishi kwa watu, mtakoma. Lazima mjitume, mjue kulipa rent.
Amekimbia.
Lakini ingekuwa King ni shahama hapo kwa Cindy. Si makofi hayo. Bwana na Cindy una nguvu ya kupiga makofi makubwa. Ile analia pa pa.
Hawezi niletea mimi.
Akakosha vyombo.
Umesikia sasa Cindy, tumekubaliana hiyo biashara.
Ona guys, Mwiti, wachana na mimi. Mi nimeolewa, nimepata mboro imesimama at least iki.
Cindy, tumekubaliana hiyo kitu na Cindy hujanijibu, tumekubaliana hiyo biashara nimekwambia.
Nini? Ya meno.
Ya meno ya kumtengeneza King Master, lakini pia mtamtangazia huyu jamaa.
Okiterka
Ana make sure bwana wako anapona hiyo meno na harufu inaisha.
Udio
Iwi Jaber.
Kinterka full kacha.
Nyoko, si unijibu vizuri, kwani mnapigana kitu gani huko?
Hebu simama.
Amefaint. Umempiga makofi mengi. Ah. Eh? Unacheka tena na wewe ndio umempiganisha we Dr. Love, si unasababisha anapigwa au nani?
Ah, sini
Wewe ndio chanzo cha huyu King Master kupigwa makofi mpaka amefaint. King Master, hem kuja tuongee bro, njoo huku.
Babe.
Lakini utawata kuulia mwa hii nyumba.
Honey.
Sasa tuongee kama wanaume, njoo. Kuja mara moja.
mwambie asogee karibu, mwambie asogee kiti cha mbele.
Honey.
Eh?
Babe, unajua hivi ulianza jana nini kaenda account.
No.
Hebu simama, mi sitaki kukulalia sahi. Sweetheart. Chogo.
No, hatufungi.
Chogo mimi guys, follow your account yangu.
We Cindy, bembeleza mwanaume.
This is how
Mubembeleze kwanza King Master arudi.
follow. Honey, sweetie, sweetheart, my tetanus.
Ah ah. Tetanus tena sindano ya vidonda.
Tetanus.
Sasa kama tetanus itakuwa naua basi usi.
My tetanus. My tetanus. Sweetheart, babe, honey, honey.
Uskani njoo. Uskani.
Babe, ah,
Kuja.
Uskani. Uskani. Njoo nikupe udaku.
babe.
Uskani. Dr. Love.
Njoo nikupe udaku.
Unanitafuta nini?
Ah, njoo nikupe udaku, acha upumbavu.
Cindy, ngoja nishuke hapa.
Basi nashuka mimi. Cindy ni drop.
Babe, simama.
Sitaki. Si umenipiga? Mimi sitaki.
Kuja hapa uchape mboka. Kuja uchape mboka, si unajua mimi ni mgonjwa. Eh?
Si ukuje nawe unajibembeleza bembeleza hivyo. Unajibebisha na wewe. Kuja hapo ukae. Njoo Kingi, pole Kingi.
Shemegi yetu Kingi, shemegi yetu Kingi, we Kingi wetu.
Chapa mboga.
Kingi, njoo nikuimbia nyimbo. Njoo nikuimbia nyimbo Kingi.
Weka ring light.
Kingi, njoo nikuimbia nyimbo.
Dr. Love ni tourist.
Njoo nikuimbia nyimbo sheme. Unajua mimi rafiki yangu King Master.
Na wewe unakuja tourist hapo nyuma.
Njoo
Unapigwa.
Si njoo nikuimbia nyimbo, kwani mimi ndo nilokuchua list. Sina wewe domo lako hilo siku hizi.
Niambie na kusikiza.
Sasa ndo ulie, mwanaume halia akipigwa na mwanamke. Ai. Ai. Sasa unalia shwali. Ai, mwanaume mzima umepigwa kakofi kadogo tu unalia.
Hebu set ring light.
We, apige makofi nani? Kingi hawezi kupiga makofi. Kingi ni mwanaume poa bwana huyo.
Yeah.
Kingi anampenda Cindy. Sisi tumemchagua na tumemuozesha. Masindi, unakumbuka ile siku ile usiku ile kondo?
Nimemdrop, umesikia vizuri. Hebu set ring light, fungua.
Heri yawa, aheri, aheri. Mungu asifiwe. Nimechoka. King Master, kuja hapa tuongee.
Na uende utengeneze hiyo mdomo. Unajua nimekuvumilia. Ukifanyanga tu
Cindy, nilikwambia nini?
si wewe ndio umeleta hiyo na reduce.
Reduce your.
Mimi ndo nimeleta sawa, lakini makofi uliompiga King Master tumempiga because yo Dr. Love. Utafikiri ndo anakupa utamu kwa kitanda. Bembeleza utamu Cindy. King Master akiondoka mwa hiyo nyumba utachanganikiwa. Trust me.
Yeye ndiye anafaa nibembeleze. Nani anasikia utamu?
Na nasikia utamu kati ya mwanaume na mwanamke.
Ni yeye.
Na wewe pia wewe si ndo unamwaga mapema, unamwaga maji mengi utafikiri ni bomba. Ala.
Imagine ananipiga kwa sababu ya huyu nani?
Eti King Master nani Dr. nani huyu? Anyway.
Na Dr. Love.
Na wewe mbona ulikimbia kwenda kujificha huko? Kwani ulikuwa umeumia zaidi?
No, siwezi vumilia kama anapigwa, lazima nitoroke.
Si nishakwambia nini cha kufanya. Sasa ule mtu wetu yuko hapa, sitomtaja jina, ambaye utaenda hospitali anakutibia bure bure mpaka upone, na sio pesa mkononi, hospitali, na ni hospitali ambayo inatambulika.
Guys, thank you so much. Yeah.
Sawa. Cindy atatusaidia tu kupromote na kupata makastoma wengine, but kwa wewe atakufanyia bure. Nafikiri hiyo ni swala zuri, si ndio?
Hapana, hiyo sikubali. Hiyo sikubali. Mimi hata nikienda saluni na sukwa nalipwa. Kama ni kutangaza mnanilipa.
Aha.
Anilipe, najua na watch. Mimi ni brand. Nibebe watu 4,000 niende nao hosi yako bure.
Aha. Wewe ndo subiri kwanza. Mimi na wewe nalalamika eti King Master ananuka ndani ya nyumba, si ni wewe? Tusipochanga je, tunakusaidia bure ukatengeneza utangazo unakataa.
Nitamtibu na pesa yangu.
Kwa kuwa sio wewe, ni King Master.
Kama ni kunisaidia, anisaidie atibiwe private, sio kutangaza period. I know how to work in this house.
Private, what do you mean?
Tuende in private, nisiingie live, nisimtangaze hiyo hosi yake.
Unamaanisha nini? Basi
Kama ni kusaidia, amtibu bure, hakuna kuchukua video wala kuingia live huko.
tafuta mchangishi Cindy. Haya basi mchangishie pesa hapa mtandaoni uone na atachanga pesa.
Sitaki. Kwani mimi ni mtoto?
Basi utaishi naye hivyo hivyo akinuka.
Unadhani kitambo nipate hizo followers zote mimi ni mtoto hapo? I know how to work with my people.
Basi umpendi, haumpendi huyu jamaa basi kama ni hivyo Cindy.
Simpendi.
Anyway, ni focus na mambo mengine. King Master.
Yeah, nani baba lao hapo pia mimi nitaongea kidogo. Huwezi fanyia mtu brand yake na utangaze na kuna kenye nakulipa. So that's impossible.
Kwa nini nakutanga ni bure? King Master kutengenezwa mdomo na meno kukaa sawa, ulimi ukanyooshwa ni bure pia. Si unafanyiwa bure?
Hiyo naye hapana.
Basi mtalipa.
Bure na tunalipwa 10,000 kwanza, $100.
Mi naweza sikiza
Mi nikitangazia mtu biashara hata kusongwa nalipwa, nasongwa mpaka nilipwe 7000.
Yani subiri kwanza.
Hospitali the whole kwanza wanilipe $200 wakutibu bure, nitangaze hiyo.
Si unatibiwa bure King Master?
Na lazima wamlipe.
Na wewe unalipa nini ambao unatibiwa? Unalipa kitu gani?
Hakuna.
Ah, mnapenda vya bwerere.
Ah, kuna Boscan hiyo haiendangi hivyo.
Haya mchangishe hiyo ni huyo ni umaskini ujeuri.
Hey, Boscan,
Mitandao ipo na akaunti zinaondoka.
Natafuta pesa nimpeleke peke yangu.
Boscan,
Dina, chukua mic.
Ya, haiendangi hivyo.
Boscan, punguza sauti, una shout na bado tumefunga Boscan.
No, tumefungua, si tumeshakula laidi tayari.
So, okay.
Nani ni mgonjwa?
Ni dynasty.
It is
Mgonjwa ni mgani? Kwani King uko msick?
Ngoja tumpatie mic Dynasty, kuna kitu anataka kuzungumza.
Ya,
Let me tell you how I work on this app. My name is Cindy Baibe. I'm not a brand, but I used to advertise. When I went to the salon, they make my hair, make my nails, they paid me. When you call me in your hospital, you pay me. You treat me too. There's nothing for free. Yani you do TikTok ayot ngonyo puk.
Okay. Mimi sijui venye hizi vitu zinafanya kazi but wacha nichangie kidogo. Is that okay?
Yeah.
Mambo King,
fiti sana kwaje?
Ulisema kuna shida.
Ya, niko na shida ya ulimi, walisema niende ni wa
Ananuka bwanangu, hata siwezi kubali alambe kuma yangu huyu.
That's fine. That's fine.
Juu ananuka.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Unajua kila mtu ana ugonjwa wake, so una ugonjwa wako na King pia kuna mgonjwa, so it is okay. So which means we can, sisi wote tunaweza agree unafaa kwenda tu hospitali kutibiwa, si ni kweli?
Yeah.
So kulingana na maoni yako wewe, venye wewe ni mgonjwa hivyo, unaenda ukienda hospitali utatibiwa na ngapi?
Yeah, so the last time niliendaga hospitali nikaambiwa niko na shida ya kuosha ulimi yote, hii meno nini, ulimi naoshwa na mdomo yote, unaona?
That's fine. Hiyo ni ugonjwa, there's nothing to be embarrassed about. So we have all of us can agree wewe ni mgonjwa unafaa kwenda hospitali na utibiwe, si ni kweli?
Yeah.
Na ukienda utapewa utanini, how much will you pay for you to be treated?
Maybe I think so. Nikienda kuosha ulimi na kila kitu maybe naweza chukua nini? Naweza chukua maybe 15,000.
Huh?
16,000. And how much do you want to be paid to advertise myself? Venye nimepanda hivi niseme Dennis amepanda watu 3.6 follow Dynasty. How much do you want me to pay you to tell somebody to follow me? Kama unataka nikulipe ngapi ndio ambie watu wanifollow?
Not followers. We don't do that.
Okay.
You have not on TikTok. I am the one. Let me. Wacha nijibu hiyo maswali.
Haya. Okay.
Watu wenye wamepanda kwa guest, those are my friends.
Okay.
If you tell me, Cindy, go and advertise my hospital. I used to stream live for the whole day or I get my dollars and I go. Ukiniita kuja ni kutreat. Nimewacha kazi zangu mimi pia ya kuombaomba, hiyo yenye mnasema kazi gani hiyo ya kuombaomba. Nimebeba watu kwenda huko. You pay me $100.
Okay.
Ikuwe saloon, ikuwe mafuta, ikuwe nini. Mi nasongwa nalipwa. Mi sisongwi bure.
So ingekuwa ni mimi this.
Sasa kama ni OC lazima unilipe ndio niende hiyo OC ni nini?
Aha.
Nitreatiwe na nitangaze. Streaming live is not easy, guys.
That's fine.
Making people watch you is not easy on this TikTok. You must be motivating people. You must be concentrative. You can, yes. So people will be there. So it is not easy.
I agree with you.
You turn your people to money. Yeah, that is it. We hujawahi advertise kitu.
And you Okay. And you must convince the Ngoja, Dynasty, and you must convince them so that they can be in for it.
I agree with you. Yeah.
Unaona, it's not easy.
I agree with all that you have said. You need to go live, you need to stream, which means you will be advertising for them to get the clients, right?
Yeah.
So for them, for everyone that you advertise, you do realize kila mtu mwenye atakuja hapa ataangalia, alafu ataenda asafishe mdomo huko, si ndio?
Yeah.
So for you, they did not come to you kukwambia, by the way, we want you to come so that you can advertise for us for free. All you are looking for is for someone ya kukusaidia. They are not desperate in any way. It is for you to do this. In exchange, oh, by the
Exactly.
No, nani Dynasty, you must know my ngoja, you must know this my wife is a brand.
No, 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 no. Yeah.
Sawa?
Okay.
Brand ya nini?
Na hakuna nani baba lao sijui unacheka nini?
King Master, brand gani? Hapana, you brand which?
Ngoja. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Na akienda kustream live mahali ama akienda kutangaza kitu mahali, hata juzi tulienda kutangaza hizi mafuta nini, akienda kutangaza hizo vitu lazima alipwe kwanza, ndio sasa tuende huko, unaona?
I agree with you, by the way, 100%. I am with you.
Yeah.
I am with Cindy. Wacha niongelee hivi.
And you can't convince me. You can't convince me uniambie, ngoja, you can't convince me uniambie uende unitibu alafu mimi nikutangazie biashara yako na hiyo biashara yako kuna watu wengi watakuja.
No, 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 no. Well,
I know.
Kama yule alikuwa ananiuse wa salon wa kwanza, ananisuka na nipea 200. Mi nampea over 50 customers.
okay.
Oh.
Si niliwachana naye.
Okay. That's fine. Let me be clear here.
Lazima.
Mimi nimepanda kama fan wenu. Sisi tunaongea kama as your fans. I don't know those people. I don't know any. Sijui nani who is supposed to treat you, by the way. Mimi tunaongea kama fan wako. Sasa tumeongea, tumemalizia. You are not going out there until you get paid, right? So you are comfortable wewe kuambiwa kila wakati, hey, afadhali unukishe mdomo lakini mtu mwingine asinufaike huko nje. For you by not doing anything other than saying nimepata mtu hapa wa kunisaidia atakuwa na that's that we
Yes, I will work hard. I will work hard and I will take my man to the hospital with my own money in private.
miss
Hiyo mdomo nimezoea.
Na msitulalamikie tena, ananuka, safisha ulimi, msitulalamikie hapa kunuka.
Hata tununue PK kila siku kulange unukie PK.
Msituambie ameshindwa kukuramba hiyo kinembe, usituambie tena.
Kuna venye natangaza mtu hospitali yake.
Umekataa tibiwe. King Master, hatutaki kusikia mtibiwe.
Kuna kitu ya nani client, hakuna kitu ya bure. We pia unajua hakuna kitu ya bure.
Okay, so
Wacha nikuambie.
Ndio
Mimi si ndo nimekufuata.
that
lakini
so
You
Mimi kama lawyer,
quick.
will never use my woman.
nipe mic, nipeni mic, nipeni mic.
Na mimi naona hakuna.
Okay,
Nipeni, nimewaambia Ramadhani imeisha.
Maybe saa zingine wewe umelipwa client.
wacha nimalize nishuke. Wacha nimalize nishuke.
labda yeye amelipwa.
Wewe saa zingine umelipwa, wewe umelipwa.
Amelipwa uende.
Niende
Uende.
Hospitali ni ya kwangu, utajuaje?
wewe umelipwa. Tena
Amekula kitu. Huyu client ananitumia client.
Ala.
Wacha nimalize
Ndio nimejua client amelipwa.
Wewe usiletee wazimu. Hospitali ni ya kwangu.
Tulia, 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 tulia nishuke.
Amelipwa. Kula na mimi. Kula na mimi client kuachi.
Aya, wacha nimalize nishuke.
Kuja umwambie.
Hakukaa hapo.
Aya, wacha nimalize nishuke.
Eti kula na mimi.
So this is the question for Cindy. Cindy, how much do you una charge ngapi kustreamia mtu the entire maybe 5 hours unalipa ngapi?
Yeah.
2 hours I pay $100.
No, five, tuseme 5 hours.
5 hours $200.
$200, right?
Yeah.
And the king, the last time uliambiwa utalipa ngapi ndio uoshe meno?
Ni 15,000. 15,000, yeah.
15.
Yeah.
So huyu mtu akasema hypothetically speaking, atasema atakuosha meno na within one hour, alafu atakulipisha 15,000, right? Na Cindy anafaa kulipwa 12,000 to stream for that one hour, right?
Yeah.
So are you okay? Are you okay now as king kutafuta 3,000 to make the difference yenye huyo Cindy angelipwa, umulipe hiyo 3,000 and then the balance ya 12,000 itoke kwa Cindy kustream live, ulipe daktari ya kuosha meno? Will you do that?
Hakuna kitu kama hiyo. The moment my wife will stream live, hiyo itakuwa advertisement bwana.
Let me tell you, let me tell him.
That's fine.
Do you know this?
Yeah.
Hizi niliwekewa na 4,500. I made my hair with how much? With 4,000, that is 8K. I make only video, two videos I post on my page. I don't go live. Tena nalipwa 8,000. They make my hair, they make my nails, they
Okay.
Hivi Dynasty mumemuelewa vizuri?
do my body massage.
Cindy, nisikize vizuri niongee.
Yeah.
Nipeni maiki haraka sana. King Master yuko hapa, ni mgonjwa.
Osechamo do.
King Master, King Master tulia.
Osechamo ng'ani kwalo.
Wewe ngeni punda, tulia kidogo, tulia.
Yeah.
In Kenya ka iseneno ji adi?
Yeah.
Wewe Jogni, tulia. Sikia King Master. Tuko hapa mimi kama lawyer wenu mumeniletea kilio.
Yeah. Yeah.
Na kuna Cindy na kalalamikia kanambia baba lao, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, client, lawyer na King Master usiku akiramba hii kitu huwa mambo yanakuwa ni mengi, nashindwa kupumua. Nikamuuliza why? Cindy akanambia kuna harufu fulani ambayo nikisikia huwa sio nzuri. Nikamwambia basi nimekuelewa, lakini usiongee mbele za watu, ngoja nitafute huku na huku tupate mtu akutibu hii kitu. Sasa basi nimekuja kama client, nimepata mtu wa kukutibu na matibabu yake.
Boscan.
Tulia, sijamaliza.
Client.
Tulia, sijamaliza. Nimepata mtu wa kukutibu, na huyu mtu kwenda kutibu ulimi wako unyooshwe, meno yasafishwe, utolewe ngoto kwa ulimi ukae sawa, ni more than 20K unatakiwa kulipa kwa kawaida. Sasa basi, kuliko kuja kuchangisha changisha pesa shilingi moja shilingi mbili, kwa nini usiende kusafishwa mdomo huko? Then mwanamke wako ambaye analalamika kwamba unanuka akakusaidia kustream akiwa pale, ili mradi hata watu wengine ambao hawajui hiyo sehemu wakaenda kutibika, si ni win-win? Kama mmesema kuna kitu cha bure. Chukua mic.
Haya, client, wacha nikujibu kitu ya kwanza, wacha nikujibu kitu ya kwanza. Ungekuwa client mzuri, ungeambia huyo client wako enda umtibu bila kustream live. Ina maana kwamba kuna kitu ulikula nyuma ya tent.
Una wazimu.
Ndio maana sasa unataka ifanyiwe advertisement kwa hiyo hospitali.
Eh.
Sio kweli.
Wacha.
Mimi silagi rushwa kwanza, first of all.
Ni ukweli, ni ukweli.
Nipeni mic.
Sikiliza.
Nipeni mic.
Endelea kunuka. Endelea kunuka basi, nimemute. Mimi silagi rushwa.
Aya, mimi niko na kitu ya kusema.
Haya, sawa. Sawa.
Chukua mic.
Cindy is a brand. Cindy hata saa zingine anaweza fungua live akuje hapa akuwe na 10,000 people watching. So mimi kwa my own thoughts, hata kama wewe nani King Master utaenda utengenezwe meno au watu watapata customers even if it's just two or three, watakuwa wametengeneza almost 100,000 out of those three customers. So mimi naweza sema Cindy is a brand na Cindy lazima a charge the way it's supposed to be. Manake Cindy, if you don't do that, hawata kuheshimu in the future. There are people watching here that are people exactly.
Yeah, sahi mimi mtu haiwezi nifanyia kazi.
Kuna watu hapa wanakuwatch wako na mabiashara maybe watakukujia hapo in the future because wanaona ukikubali hii utakubali hiyo ingine na hiyo ingine na hiyo ingine. So Cindy, stand firm. You are a brand, walk like you are.
All right, Joy, let me respond to Joy.
That's it.
Is that okay?
Yeah.
Joy, you and I agree that Cindy are gonna viewership. This guy did not approach Cindy for any services. Cindy is the one and King Master are the ones who are complaining that mdomo ya King Master inanuka visivyo vya kawaida.
But I didn't ask for any help.
Dynasty, Dynasty.
Oh, you did not?
I didn't ask for any help.
Ngoja, ngoja, ngoja,
I wanted advice.
Unahitaji No, ukija kutulalamikia kwa kamera ina maana unataka msaada.
ngoja, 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 ngoja. Baba lao, client, tulia, client, tulia kwanza.
Cindy, si uliniambia akikulamba unataka kutapika.
Mambo imechemka. Mambo imechemka, tulia kwanza. Sasa wacha nijibu Dynasty.
Okay.
Mimi nilikuwa naomba alikuwa naambia watu mdomo yangu iko na problem, mimi nikasema mdomo yangu iko na shida, unaona, ambapo mwenye alifaa nisaidie, alifaa ajitokeleze aseme mi naweza msaidia kulingana na hii hii, lakini brand ya bibi yangu lazima alipo.
Okay.
Hata akifanyaga hizi advertisement hapa nyuma ya tent anafanyanga, by the way, huwa analipwa, so hakuna
Okay.
Reason ya Cindy kusubiri King Master.
venye nitaenda, hakuna baba lao.
Reason ya Cindy haina shida ukitaka kusema hivyo.
Wewe ulikula kitu hapo, wewe umekula kitu hapo.
Hospitali ni ya kwangu by the way. Sasa utaniambia nimekula na nani? Mimi ndo nakupeleka.
Ah, si unaona? Si unaona?
Yes. Ni win-win nakuelekeza.
Unaona? Ya kwanza.
Sasa Cindy, kwa nini Cindy atutangazie hapa majirani kwamba unanuka mdomo? Ina maana unahitaji msaada. Au ametuambia
Nilikuwa nataka tu jina ya dawa yenye anaweza nini.
Yeah, baba lao anaweza kuwa anahitaji msaada true, but ikikuja kuadvertisia mtu biashara yake, she has to act like she's a brand.
Kumbe hospitali yako yataka tangazo.
Guys,
Okay, baby girl, baby girl.
Yeah, lazima alipwe. Mimi siwezi enda kama hajalipwa.
Subiri, tufanye sio King Master ambaye anaumwa.
I can't.
Subiri, King Master na Cindy ni mwili mmoja, wanalala kitanda kimoja, wanapata utamu mmoja. Tufanye King Master sio mgonjwa, Cindy ndo mgonjwa, ndo anapewa ofa kama hiyo. Je, itakuwaje na yeye ndo ametulalamikia kwamba anaumwa? Cindy, naomba unijibu. King Master, not you. Unajua hamtumii akili za kuangalia mbali.
Anasema wewe ndio ungekuwa mgonjwa alafu unapatiwa ofa kama hiyo. Hiyo ni ofa ama hiyo ni mtu anataka utangazie biashara yake ya kutibu?
Hakuna kitu kama off.
Hapana,
Alufapaga beat.
Hakuna ofa.
Hadi amenya hata 20 customer.
yeye Cindy ndo ametangaza ugonjwa wake, anahitaji msaada, si kwamba kuna brand imemfuata Cindy.
Amesema hivi, client amesema hivi, haezi enda kutangazia mtu biashara yake apate watu na yeye juu ya hiyo 15,000.
Eh.
Juu yeye hiyo
Okay, here's what we'll do then.
Lazima
I agree.
ameshinda hiyo kiwango.
anipee kitu.
We have established
Hiyo kiwango nime
Ameshinda hiyo kiwango.
that's fine.
Yeah.
That's fine. That's fine. We have established that amwendi huko kutangaza bila kulipa. And I agree with you. This is the next step. This is what we do next now, sasa.
sisi
Yeah.
Hebu
tutakula aje kama si kuombaomba?
Muendelee kunuka ndani ya nyumba.
that's ni sawa. Eka
Tutanuka.
namba hapa, watu wa TikTok wachangie, King aenda katika mdomo, mimi nimeshuka.
That's good.
Aya, ni sawa Dynasty, no problem. Ni sawa, no problem. You can't force us, bro.
Sasa Cindy utachagua kunyoa
Yes, aingie live na watu wawili aende atangaze hiyo nini. Hiyo nini yake.
nani?
Huwezi.
Mimi nikuja hapa nijifanye mjinga alafu unakuja kwanza shukisha huyo boss.
Nani aingia katangaze na hiyo biashara? Cindy, si unajua hata mimi mwenyewe nikiingia live naweza nika.
Enda.
Cindy, we ni brand. Cindy, you are a brand.
Nadhani unaweza nitumia hizo vituko zote nafanya TikTok.
Usikubali.
Babe, nuka, nuka mpaka nuka.
Hii naye ni ukweli by the way.
Cindy, usikubali.
Huwezi, yeah.
Kuna watu wanakuwatch Cindy. Watakuja kupatia biashara alafu watakufanya hivyo hivyo. Cindy, don't agree. You are a brand. Hivyo hivyo.
Mtu anakuna mtu
Amwanangi kwani akina nani anaitwa nani ule mwanamke Diana B. Si anaendanga anaoshwa meno anapeleka mpaka watoto wake. Guys, analipwa.
ehe.
She's a brand. Hebu Cindy we. Cindy wewe, we ni brand my friend.
Analipwa, analipwanga. Haya sasa huyo client anakuja hapa ati ametoa offer na anataka hospitali yake ijulikane. We, hebu koma wewe.
Na atapata customers. Kwanza Cindy, ukienda ukistream hapo live King Master akitengenezwa, kuna watu watabook at least two, hata kama sio mbili, moja matatu, au ni customers.
My wife is a brand.
Cindy, wewe ni brand. That's it. Wapende wasipende, wewe ni brand.
Tuzidi na drama yetu tukipata roses zetu. Hao wenye wanataka kunitumia hizo hours nikistream 4 hours nimepata kitu nataka. Mnikome. Hata one day naweza enda na nini bwanangu in private. Sio lazima.
Huyo nani Aurelia amesema nao, sijui anataka namba ya nini.
Acha nimpandishe.
Hakuna kitu kama hiyo, haiwezekani. Hakuna mwenye mtu anaweza tangazia mtu brand yake. Ati sasa ndio anaoshwa meno, ndio sasa apate client wengi, watu waende hapo na mtu alipwi.
King Master alioswa meno kule.
Alioshwa meno wapi?
Bibi wa Simba bwana wa Cindy alioswa meno kule.
Remember, mimi and my wife, we are just like this. Anything my wife does, people are looking at that thing. Hakuna venye mnaweza nini?
Wacha tunuke guys, wacha tu tunuke. Tumezoea hiyo mnuko. Kwani ni lazima? Wewe unadhani kukuwa content creator in Kenya is so easy? Now I'm hitting, I'm the first Kenya content creator now with my man. Hakuna mtu ananifikia. Mimi ni mmoja wao. Mimi ndio namba moja hapa Kenya hapa. Ha, msiniletee. Sasa nani ananifikia? Nani ananifikia? Unataka kunitumia na unidampu. Client wewe si mzuri, umelipiwa hata 50,000.
Ya kuambia amekula kitu.
Huyo amekula hata 50K. Na anataka kukuja kuuse.
Singekuwa amekuuse.
Mi unadhani naweza kubali?
Angekuwa
Nuka hiyo mdomo kwanza, ende uoshe mdomo. Simama uende ubrush. We pia usinuke hapa, unaniaibisa. Hizi vitu zinakuja. Simama, enda uoshe mdomo. Unakuja hapa unaniaibisha.
Jamani, Cindy, kwa huruma.
Osha mdomo. Unaniaibisha mbele ya watu.
Nataka kutumiwa juu yako. Ha. Beti ya Kinyi. Beti ya Kinyi yako hapa. Anda oshe mdomo. Ache kunuka nuka samaki hapa. Ibiro kaikuodo wiye unaniaibisha na maloya manini. Wewe pia ulikuja kwa nyumba yangu kunitumia, si ndio? Nathan. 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 Nathan akikunia, we, nyumba yote inanuka omena.
Cindy inafaa akule fruits na vegetables.
Ye, tukiende madaktari mnisaidie. Tumbo peke yake. Eish. Baby girl. Wacha.
Siwache akunywe maji. Umwambie kunywa maji mingi Cindy. Ndio itata kunuka. Lakini huyo nani pia ajaribu mouthwash nani Cindy. Akibrush alafu ana rinse mdomo na mouthwash itasaidia.
Ona, mnasikia ile siku ya kwanza alikujanga kwangu. Nikamwambia enda ukaoshe mdomo. The first day alikuja kulala hapa ile siku. Nikamwambia enda ukaoshe mdomo. Alinuna, nikambembeleza. Nikasikia hiyo harufu nikadhani haja brush. Oh, huyu mwanaume ananuka. But nitaenda kwa hiyo hosi yenye nilienda asubuhi. Wako na service poa sana.
Yeah, watamuosha.
Hospitali ni hospitali, dawa ni moja. Dawa ni moja.
Yeah. Mshughulikie bwana yako Cindy, unampenda.
Umeosha mdomo?
Yeah.
Nyamin, konyagi stool.
Ah.
Usiniambie kuja hapa, usiniambie unaenda kulala. Stool. Usiniambie unaenda kulala. Wewe ndio unachapa mboka mpaka saa 10.
Sasa usonge hapo. Mpaka saa?
Eh.
Hey, hiyo ni jabu.
Niambie tu hey.
Hiyo ni jabu.
Na mtoi anaenda nyumbani hata hana fare. Uko hapo tu kukula chapati, kukula nyama. Donji.
Nimekula chapati moja. Mimi sipendangi chapati na unajua. Nimekula chapati moja.
Hapa.
Yeah, so hiyo hakuna. Hiyo hapana. Haiwezekani.
Hata huyo anaweza kukutumia hiyo 15,000. Huyo level 40 ni best yangu. Nani babes, my brother. Bwana yangu anataka kutumika. Anaitwa Jason.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.